Hello, habari. Kwa majina naitwa Salim Manoti, ni mshauri wako wa mambo ya afya. Leo ningependa kuongea na wanawake ambao wanakuwa wanasumbuliwa na hedhi. Katika suala la hedhi leo nitaongelea suala linaloitwa menorrhagia. Menorrhagia ni kile kitendo cha hedhi kutokuwa vizuri na kuwa inaenda kwa muda mrefu na hedhi kuwa nyingi. Kwa hiyo hapa naongelea wale wanawake ambao wanakuwa wanaenda hedhi kwa muda mrefu, kwamba anaenda zaidi ya wiki moja. Lakini pia naongea na wale wanawake ambao hedhi yao inatoka na mabonge mabonge ya nyama au mabonge mabonge ya damu, si ndio? Yaani unaona kama nyama lakini ni madamu. Na pia naongea na wale wanawake ambao huwa wanabadilisha pedi zaidi ya 4 kwa siku kwa sababu damu inakuwa ni nyingi sana. Naongea pia na wanawake ambao wanakuwa wanapata uchovu, lakini pia wanakuwa wanapata maumivu wakati wa hedhi, sawa, na mwingine anakuwa amepungukiwa damu. Hawa ndio wale wanawake ambao naongelea, kwa sababu hawa ni swala zima la wa hiyo hali ambayo inaitwa menorrhagia. Kwa hiyo menorrhagia ni kwamba ni hali ambayo sio ya kawaida katika hedhi. Ukiangalia hizo dalili, hizo vitu ambavyo nimevisema ni vitu ambavyo kama unavipata sio sawa. Hautakiwi kwenda hedhi kwa muda mrefu, haitakiwi kupata mabonge ya damu, lakini pia hautakiwi hedhi yako kuwa nzito na nyingi sana, yani unajikuta unabadilisha zile pedi zaidi ya 3 au 4. Hapana, hauko sawa, hapo kuna shida. Sasa wanawake wengi wanakuwa wanapata hii hali, lakini mwingine anaona kwamba ni kawaida. Sio kawaida, hapo kwamba una tatizo, sawa. Na kuna vitu ambavyo vinasababisha hii hali ya menorrhagia, kwamba mtu akiwa anapata period ya muda mrefu au anapata period ambayo ni nzito, anaweza akawa na sababu nyingi. Mojawapo ikawa ni sababu ya hormones imbalance, kwamba homoni zake haziko sawa. Lakini mwingine anaweza kuwa na tatizo la fibroids, kwamba ana uvimbe katika kizazi au ana uvimbe katika kuta ya kizazi. Lakini mwingine ana tatizo la ovarian, yani ovarian zake, yani zile ovary zake either zimeziba, sawa, au tunasema kwamba ovary zimevimba. Umeona? Hiyo inaweza ikawa ni sababu. Lakini pia nyingine inawezekana ovary yake haitoi mayai kama inavyotakiwa, ndio maana anakuwa anapata hiyo hali. Lakini kuna wale ambao pia wanakuwa wanatumia baadhi ya njia za uzazi wa mpango, hawa pia wana hizo shida, zinakuwa hiyo hali inakuwa inawatokea. Lakini pia wale watu ambao wanakuwa na saratani ya kizazi, hiyo hali pia wanayo. Na watu wengine ni wale watu ambao tunasema kwamba wanatumia baadhi ya dawa za kemikali za kuondoa uvimbe au kurekebisha homoni. Nasema dawa za kemikali, hiyo wanaweza pia hao watu wakawa wanapata hiyo hali ya kutoka damu muda mrefu au damu kuwa nyingi au kutoka mabonge mabonge. Kwa hiyo sasa nini nataka nikwambie, uonapo dalili hizi, kitu cha kwanza ni kwenda katika vituo vya afya uweze kufanya vipimo na uweze kupata tiba. Kwa sababu gani? Inawezekana wewe leo unatoka damu au period yako inaenda zaidi ya wiki moja au wiki mbili, lakini mwingine naye ana tatizo hilo hilo kama lako, lakini ukija kuangalia huyu A anatoka hivyo kwa sababu anatumia uzazi wa mpango, huyu B anatoka hivyo kwa sababu yeye ana uvimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba huyu akakwambia kwamba nilitumia dawa fulani nikapona, wewe ukatumia haitokuponya, kwa sababu huyu alitumia kwa sababu uzazi wa mpango ndio alikuwa anatumia, alipotumia hiyo dawa ikamsaidia, ila wewe una uvimbe kwenye kizazi, lakini wote mnatoka damu nyingi. Umeona? Kwa hiyo usije ukafikiria kwamba kwa sababu yule alipona na dawa hii na wewe utapona kwa dawa hiyo. Hapana, lazima upime, ujulikane tatizo lako ni nini. Baada ya hapo unaweza ukatafuta tiba. Kitu cha kwanza lazima ujue, wanasema kwamba lazima ujue adui unapigana naye. Kwa hiyo huwezi kwenda kutafuta tiba kama hujui unachokitafuta, hujui tatizo ni nini. Lazima ufanye vipimo, ijulikane una uvimbe kwenye kizazi, una hormones imbalance, unatumia uzazi wa mpango, una sumu nyingi na vitu kama hivyo. Lazima ujue tatizo ni nini. Ukishajua basi unaweza ukapata tiba. Endapo utakuwa una hilo changamoto inakusumbua na umeenda hospitali wameshakwambia tatizo ni nini, basi unaweza ukanipigia simu nikaweza kushauri, lakini pia naweza nikakupatia tiba. Mimi napenda kuwapatia watu tiba pale wanapokuwa tayari wanajua kitu gani wanacho, tatizo gani wanalo. Ndio maana watu wengi wakinipigia simu kutaka kujua tiba fulani, nawaambia kwanza, una uhakika unachoumwa? Je, umeshaenda kupima?
Nipe majibu yako niyasome, nione kwamba unachoumwa ndio hicho unachokitafuta, kwamba kama unaumwa kitu fulani basi nitakupatia tiba ya ugonjwa huo. Kwa hiyo ninachowasisitiza wadada, msigeuke nyie kwa madaktari wenyewe. Umeona mwenzako alitumia hiki na ukatumia hiki, hapana. Nenda kapime, uwe na uhakika, alafu njoo tuweze kupa ushauri na tiba. Nadhani mtakuwa mmenielewa na mmejua vyanzo vya kwa nini unatoka damu nyingi, kwa nini unaenda period zaidi ya wiki 2. Kuna mtu ambaye amerelax, anapata period zaidi ya wiki 2 au 3, au anaingia period zaidi ya 3 katika mwezi mmoja, anasema mimi ndo nimezoea, mimi ndo niko hivi. Baadaye anakuja kushtuka tayari kumbe saratani ya kizazi imeshakula sehemu kubwa. Anakuja kushtuka tatizo la uvimbe kwenye kizazi ilikuwa sentimita 3, sasa hivi ni sentimita 8 au 9. Kwa sababu gani? Alipuuzia. Wewe unanisikiliza, usipuuze. Unapoona hizi hali au unapoona hali ambayo ipo tofauti katika mwili wako, usisubiri kusema eti paka iwe kali. Hapana, nenda kwenye vipimo upate vipimo vyako, alafu ndio utafute tiba. Unaweza ukanipigia ili niweze kushauri zaidi, lakini pia naweza kupatia tiba kama utakuwa tayari umeshajua tatizo unaloumwa au umeshafanya vipimo. Asante sana, Mungu akubariki sana.